Naomba usimame ili tuweze kusema kitu kama wanawake watumishi wa Kristo. Karibu mwenyekiti.
Amina. Tunayo furaha kubwa siku hii ya leo ya tarehe 1 mwezi wa 3 2026 kuweza kufika siku hii ya hitimisho kwa ajili ya kuweza kumtia moyo au kumtegemeza mchungaji wetu. Wanawake jeshi kubwa mpo? Amina. Ehe. Niangalieni mimi 2026 inasemaje ICC? 2026 inasemaje ICC? Karibu mwenyekiti wa kamati.
Tunashukuru kwa shughuli yote ambayo tumeifanya kwa ajili ya kumtegemeza mchungaji wetu. Mungu alikuwa pamoja nasi. Mchungaji, wanawake watumishi wa Kristo wanapenda kukutumikia na kumtumikia Mungu kwa moyo wa dhati. Amina.
Basi kwa wakati huu niseme kwamba asante sana wanaume ambao mmetuchangia kuweza kuwezesha hii shughuli, kwa sababu hatujatoa sisi peke yetu.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya taifa kubwa, kwa ajili ya wanaume, taifa kubwa.
Makofi kwa wanaume. Amina. Baba, wanawake wanakupenda sana, na cha kushangaza zaidi hata walioondoka, kuna vijana wetu, mabinti zetu walikuwa IT pale, sasa hivi wako India, wakasema lazima na sisi tutie mkono kwa baba yetu.
Amen.
Wengine wanakuta wako Arusha huko, lazima tutie mkono katika hili. Tunajua kwamba kule kuna vyama wako katika haya, lakini bado wametutia moyo. Mungu awabariki sana wanawake, awabariki sana sana sana. Kama viongozi hatuna cha kusema zaidi ya kusema kwamba mmetambua kwamba mchungaji ni nani. Yaani mimi ninachofurahi moyoni mwangu kuona kwamba tunajua sasa huduma ya mchungaji ni ipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiukweli sina cha kusema zaidi ya kusema kwamba Mungu awabariki. Mungu awabariki sana wanawake. Naamini hiki kitu tulichofanya huu mwaka wa urejesho, Mungu atakwenda kutenda zaidi kwetu, kwa sababu kuna andiko fulani alizungumza siku moja mtumishi fulani mahali hapa, akasema kwa habari ya watumishi. Tena akasema hivi kabisa, inatakiwa tufanye juu yao, tuwatii, tuwaheshimu, ili kusudi wafanye kwa ule moyo wasio kuugua. Kwa hiyo kwa namna hii naamini kabisa kwamba mchungaji anaona kabisa kwamba kuna wanawake. Najua kabisa kwamba sasa hivi atatenda kazi kwa moyo wa furaha kabisa, kwa sababu hata kama tunachokwenda kufanya ni kidogo, lakini kuona tu kabisa kwamba wanawake wameitikia mwitikio mkubwa namna hii, mpaka ambao wametoka siku nyingi, sio waumini wa hapa, wametoka mara sio kaenda kazini Singida, lakini wakutoka huko India, wameamua kutenda jambo hili. Ni jambo la kusema kwamba kuna kitu ambacho wanakiona kwako baba, na sisi tumetambua hicho kitu, tunaungana na wanawake wenzetu pamoja, tuseme kwamba Mungu akubariki sana baba. Mungu akubariki sana. Kuna mahali tulitamani kufika, kuna mahali tulitamani kufika mwaka huu, lakini tunachokijua kabisa kwamba Mungu alichokifanya ndicho alichokusudia mwaka huu. Kwa hiyo tunacho kitu ambacho wanawake hawa wametoa. Yaani sijui nisemeje, sisi kundi letu kubwa unakuta limejaa wanafunzi, mabinti wanafunzi ambao unakuta wengine ni tegemezi. Yaani kiukweli muda mwingine nikiwaangalia hawa mabinti sijui najisikiaje. Ni mabinti ambayo ingekuwa mtu mwingine angejihurumia, mimi ni mwanafunzi, labda nitoe tu shilingi 5,000, 10,000, 20, 30, lakini unakuta kwamba wameamua kujilipua. Mungu awakumbuke sana mabinti, Mungu awakumbuke sana
Tushangilie kwa ajili ya mabinti watumishi.
sana sana sana.
Haleluya.
Yaani naomba msirudi nyuma katika hili, Mungu atazikumbuka sadaka zenu. Basi kwa wakati huu sijui kama makamu utakuwa na kitu cha kusema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana mchungaji wangu. Mungu wa mbinguni awabariki, alibariki kanisa, abariki wanawake watumishi wa Kristo. Kweli mmefanya kazi kubwa, sio sisi. Viongozi hatuna uwezo, lakini Mungu amewagusa, tumeshikamana, tumefanya kazi pamoja. Madhabahu yetu imekuwa nyepesi ni kwa ajili yenu. Mungu wa mbinguni awabariki. Baba, Mungu akubariki sana sana.
Sana Rebeka, akubariki sana. Jana nilijua usiku wa kuamkia leo, nilijua ambaye sijalala mimi peke yangu. Nikajaribu kutuma message, kuna mtu alinitumia mchango kama saa 7 hivi za usiku. Nikatuma, naomba upeleke jina hili kwa katibu mara moja. Nikashangaa kajibu muda huo huo. Nikamwambia hujalala? Akasema mama, sijalala. Kiukweli Mungu akubariki sana Rebeka, akubariki sana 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 kwa kazi unayoifanya. Mungu akumbuke yale ambayo unahitaji kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana sana sana. Basi baba, sisi tunakuja kwako. Tunakuja kwako na hiki kitu ambacho wanawake wameamua kufanya.
Shangilia kwa Bwana, piga kelele, shangilia, shangilia, shangilia. Haleluya! Endelea kumshangilia Bwana, endelea kupiga makofi wanawake. Haleluya, haleluya. Amen.
Amina. Hatuna mengine zaidi ya kusema kwamba Mungu, yaani tunatamani kusema asante kama haitoshi, asante, asante wanawake, asante, asante. Hatuna sisi cha kusema, tunatamani sisi tufanyaje?
Amen.
Kule kwetu Uheheni huwa tunasema jamani, Mungu awabariki sana.
Amina. Makofi na vigelegele kwa viongozi wetu, kwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti, pamoja na mtunza hazina Rebeka. Shangilia, makofi na utukufu kwa baba yetu mlezi Dr. Raphael Kitine. Shangilia wanawake. 2026. 2026 kwa mtumishi. 2026 ICC. Vigelegele kwa Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini awali ya yote nichukue nafasi hii kuweza kumshukuru Mungu aliyenipa nafasi ya kuweza kusimama na kuweza kulichunga kundi hili pamoja na wanawake nyinyi. Ninawashukuru sana wanawake. Kipekee kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru kila mwanamke ambaye umehusika kwa mchango wako, kwa hali na mali, kwa maombi yako, kwa kujitoa kwako. Yaani ninawashangaa jinsi gani ambavyo wanawake wa ICC mlivyo. Nichukue nafasi hii kipekee kabisa nikushukuru sana mwenyekiti Mama Mainya. Mungu akubariki sana mama. Mungu akubariki kwa unyenyekevu wako mkubwa na kujitoa kwako mkubwa. Pamoja na majukumu ya section, lakini bado unasimamia kanisa la Amani Pamoja na linanyooka linakwenda. Jamani, hebu tumpe Bwana Yesu makofi kwa ajili ya kama huyu. Mungu akubariki mama. Nichukue nafasi hii kumshukuru makamu mwenyekiti Mama Kimbe. Mama Kimbe yuko pale kama speed governor yuko pale. Unajua kwenye kila kundi panapokuwepo na kiongozi mzee, hiyo tayari ni speed governor. Ukikimbia sasa kina Rebeka wanapojua, wewe Rebeka usikimbie sana. Wewe hapa na inakuwa ni speed governor kuweka mambo yakae vizuri. Mungu akubariki Mama Kimbe. Mungu akubariki katibu. Mungu akubariki mtunza hazina Rebeka. Mungu akubariki sana kwa kujitoa kwenu kama timu, mnafanya kazi kubwa pamoja na mshauri wenu. Nishukuru kitu kingine kwa ajili ya risala yenu. Risala yenu imekaa vizuri sana. Ni risala ya kisasa ambayo haielezi matatizo. Nilikuwa najiandaa kwanza kushughulika na matatizo, lakini risala ambayo imenyooka hivi, yani haina matatizo. Yaani ni shukrani tu na mambo mazuri mazuri tu. Yaani jamani, hebu tumshangilie Mungu kwa ajili ya wanawake hawa. Kweli, yaani Mungu awabariki sana. Sasa tunasema kama kuna changamoto tunapelekea Yesu. Yesu atatujibu changamoto zetu. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuweza kuwashukuru sana kwa risala nzuri, na nawaombea yale ambayo mlio yapanga kuweza kuyafanya. Lakini naona kuna moja kama mmelisahau kuliweka la kusifu na kuabudu, japokuwa mnalifanya, lakini pale kwenye orodha naona halipo. Nadhani mlikuwa tu mmelisahau kuliweka, lakini katika mipango yetu tumepanga kufanya vitu gani. Lakini yale yote niliendelea kuyaombea ili kwamba Mungu aweze kufanikisha. Jambo lingine, nishukuru sana kwa mchango wenu. Yaani hiki ambacho umenitia moyo, nawashukuru sana. Asanteni sana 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 sana. Kwa niaba ya mchungaji niseme sehemu hii tuko sawa sawa. Mungu awabariki sana. Kwa niaba ya kwangu mwenyewe niseme mwalimu, asante sana, asante sana. Kweli Mungu awabariki sana kwa kile ambacho mmekifanya.
Kitu kikubwa sana. Pengine unaweza kuwa uelewi huo mchango wako unafanya vitu gani. Nataka tu nikueleweshe uweze kuelewa. Unapotoa kitu kama hiki kwa ajili ya mchungaji, unaifanya kazi ya Mungu. Kweli nichukue nafasi hii kuweza kushukuru sana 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 kwa hiki ambacho mlichokifanya. Mungu awabariki sana wanawake. Mungu awabariki sana. Nilitamani niwashike mkono pale nikashindwa, lakini pia nichukue nafasi hii kuweza kuwasihi wanawake watumishi wa Kristo, tuendelee kumtumikia Mungu. Hakuna kitu cha maana zaidi katika ulimwengu zaidi ya kumtumikia Mungu, kwa sababu kila kitu unachokifanya jua kwamba utakiacha. Tena unaweza ukakiacha, unaweza ukanunua gauni lako zuri, unaweza ukanunua chochote kile, hakina faida isipokuwa kwenye utumishi wa Mungu ndio wenye faida. Kwa nini? Muda mfupi hicho kitakuwa hakina thamani, lakini kwenye utumishi, thamani ya utumishi inaendelea kudumu mpaka inaanzia hapo faida yake mpaka pale mbinguni. Kwa hiyo nakutia moyo mwanamke, endelea kumtumikia Mungu, tumikie Mungu. Hicho ndicho kitu ambacho naweza kuwasihi, tusiache kutumika, tuendelee kutumika katika nyumba ya Bwana, tutumike kama ambavyo makusudi yetu sita yanavyojieleza. Hebu pia tutumike yale yote, tusichague machache, tuyatumikie yote, kuanzia kwenye nyumba zetu, baraka kanisani, baraka mtumishi, baraka mji wetu, baraka. Hizo baraka ziendelee kwenda moja kwa moja, na hapo tutakuwa tunamtumikia Mungu vile inavyotakiwa. Mungu awabariki sana wanawake. Nichukue nafasi hii kuweza kuwashukuru sana kwa hiki ambacho mlichokifanya, lakini pia mwaka huu wanawake wamefanya kitu cha maana sana. Wanawake wameweza kurekodi wimbo kwa ajili yetu. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya wanawake hawa. Kweli Mungu awabariki sana. Mwenyekiti, makamu, katibu, mtunza hazina, Mungu awabariki sana. Kweli nichukue nafasi hii kuwashukuru sana na kushukuru sana kanisa. Asanteni sana. Kama nina saa basi ndio ziwe hivyo, pamoja na shukrani zangu ndio ziwe hivyo. Hatuna maneno mengi ya kusema, hata nikiongea nitayarudia rudia tu haya haya. Zaidi ya kushukuru, nitakuisahau kushukuru kamati. Asante mwenyekiti wa kamati, Mama Blanco, asante yako na kamati yako kwa ujumla. Asanteni sana. Mungu awabarikini sana. Asanteni sana wote, Mungu awabarikini sana. Asante sana.
Kwa majina naitwa Upendo Mahinya, ni mwenyekiti wa idara hii ya wanawake watumishi wa Kristo. Mungu amenipa neema kutumika katika nafasi hii kwa muda wa sasa wa miaka 12. Ninamtukuza Mungu sana katika idara hii kwa sababu najua kupitia idara hii Mungu ameonekana katika maisha yangu ya utumishi sana. Tarehe hii tarehe 1 mwezi wa 3, sisi wanawake wa kanisa la Tanzania Assemblies of God ICC Lugalo kwa mchungaji wetu Dr. Raphael Kitine, siku ya leo tumeweza kuhitimisha sikukuu ya wanawake watumishi wa Kristo kwa kumtegemeza mchungaji wetu na kwa mambo mengi ambayo tumeyafanya katika kipindi hiki cha wiki la sikukuu. Mungu ni mwema sana, ameweza kutuwezesha. Tumekuwa na mkutano wa Injili
Yesu anatoa mwaliko, anasema njooni kwangu, wewe ambaye upo tayari kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inua mkono wako. Inawezekana ni kweli uko nyuma ulifanya hivyo, inua mkono wako. Mungu akubariki kaka yangu, Mungu akubariki. Unaweza ukasimama kwa muda mfupi tu, simama kwa muda mfupi. Mungu akubariki.
ambapo kwamba Mungu ameweza kuokoa watu kwenye huo mkutano. Tumefanya mambo mengi sana. Napenda tu kushukuru sana uongozi wetu wa taifa kwa ajili ya kutuwezesha wanawake, kutupa miongozo ya kuweza kuifanya kazi hii katika idara hii ya wanawake watumishi wa Kristo. Kiukweli tunamtukuza Mungu katika hilo. Mungu amekuwa ni mwaminifu, ametuwezesha. Wanawake wameamka kama vile tunavyosema miaka 13 ya moto wa uamsho. Tumeona kwamba wanawake wameamka mahali hapa, wanawake wana furaha katika kumtumikia Bwana, na tunasema asante kwa maono ya mstari ambao kipindi hiki cha sikukuu hii katika kitabu hiki cha Isaya 45 mstari wa 22 amesema, niangalieni muone mkaokolewe.
Kwa kweli ni mstari ambao tutatembea nao wanawake ili tuweze kusimama na Mungu katika swala zima la kumwangalia yeye katika kila jambo. Mungu awabariki sana sana sana.